Shetani anajua sana wewe una moyo wa huruma. Anajua. Kwa hiyo shetani atajitokeza kwa mtindo huo huo ili kuupata huo moyo wako wa huruma. Na kama hautokuwa na hekima ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, hizo huruma zako zitakuponza. Wewe umekuwa mtu wa kusaidia watu, kusaidia watu, kusaidia. Hata Roho Mtakatifu hajakutuma, tayari umejituma. Na ndio maana unakuta wengine baada ya kutoa misaada huko wamejikuta katika hali mbaya, wengine wamejikuta wanaingia kwenye madeni, wengine wamejikuta wanaingia kwenye stress ambazo hazina mpango. Kwa hiyo unapoishi maisha hapa duniani usiendeshwe kwa hisia. Omba Roho Mtakatifu akuongoze kama kweli wewe umeokoka. Usipelekwe na hisia, maisha hayataki hisia. Maisha yanataka uongozwe na Roho Mtakatifu. Labda kama hujaokoka ndio tunasema huyu bado hajajua kweli. Lakini kama umeokoka, ongozwa na Roho Mtakatifu. Yeye atakuwa anakuambia huyu msaidie, huyu simsaidie. Na kwenye mapato yako ni vyema ukatenga 5% kwamba hii itakuwa ni ya misaada. Unaweka zako kwenye bahasha. Ukitoa hiyo misaada, ukitoa ikiisha ile asilimia, tulia mpaka mwezi ujao. Usianze kuchomoa tena kwenye akiba yako ukajifanya wewe una huruma sana. Shetani atatumia hiyo huruma yako kukunasa usipokuwa na hekima. Fungu la sadaka liwe ni sadaka. Fungu la misaada liwe la misaada. Fungu la kumi lisiguswe. Tumia kipato chako kwa hekima. Hela zinataka mtu ambaye ana hekima. Sio tu kwa sababu unazo unapata mihemko tu, unapata mihemko unatumia tumia ovyo. Unajikuta unaangukia kwenye umaskini, unajikuta unaangukia kwenye madeni. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie sana kuwa na hekima. Pesa inataka hekima. Ukikosa hekima, pesa inapotea tu shwa.